Refresh.
We on Refresh Wasafi TV with the nominee wa category ya Best New Artist 2018 kwa mujibu wa tuzo za Sound City MVP Awards zitakazofanyika mwakani 2019. And here we have Mbosso akizungumzia how he feels baada ya kuwa nominated kwenye moja kati ya tuzo kubwa Africa.
Tangu nianze kufanya kazi kama solo artist, hii ni mara yangu ya kwanza naingia kwenye tuzo kubwa. Unajua ukizungumzia Sound City MVP Awards ni tuzo kubwa sana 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 sasa hivi kwa Afrika. Alafu kuja kuangalia kwenye category ambayo nipo mimi ni kama best new artist. Kwa wasanii wa Tanzania nimetoka mimi peke yangu, ambao wasanii ambao sasa hivi wanaonekana ni kama wapya. Kwa kwangu mimi ni bahati, namshukuru Mungu, nashukuru uongozi wangu wa WCB kwa kunisupport mpaka hapa. Nashukuru na wasanii wenzangu, mashabiki na wadau wote walionifanya leo kuwa hapa. Kategori yangu ni ngumu, lakini pia naweza kuwa rahisi kama watu wakiamua kunisupport kwa nguvu zote. Ni ngumu sana, ina wasanii wengi wanaopendwa na wasanii wengi wazuri, lakini wakiamua kunisupport na kunitilia nguvu na imani itakuja hapa.
And probably unatarajia kuichukua tuzo hii, or ikitokea ukaipata, how would you feel about it?
Sijui nitakuwaje, lakini namuomba sana Mungu nichukue. Sababu sasa hivi katika tuzo kubwa Afrika, Sound City MVP Awards ndo tuzo kubwa sana Afrika. Kwa mimi kwangu naona bahati sana sana sana. Ndio namuomba Mungu na naomba Tanzania sana wanipigie kura kwa wingi ili tuilete. Mimi nikileta huku inanikuza, inakuza mziki wetu, inanitoa mimi kutoka one step to another. Kwa naomba sana Mungu, huwezi amini bro, tangu siku natangazwa kuwa nominated na sali daily, yani ibada yangu imeongezeka maradufu. Mimi mtu wa kusali sana usiku, lakini imeongezeka ile, Mungu, nifanikishie hili kwanza na mimi nitoke nipige hatua.
But aside from that, Mbosso pia amemzungumzia Mheshimiwa Temba akiwa kama mmoja kati ya watu waliosupport kipaji chake from the scratch, and now that he's a solo artist na ni msanii mkubwa ambaye anakuwa acknowledged in Africa.
Mheshimiwa Temba mi simweki kama msanii mwenzangu, mimi namweka kama kakaangu mlezi. Kwenye kituo chetu cha Mkubwa na naye alikuwa ni kama discipline master. Nikisema hivyo sijui unanielewa.
Mboko sana.
Kwa mtu mmoja ambaye mtu wa discipline, mambo ya heshima. Kwa leo inajiona najisikia faraja kwa backstage na kakaangu ambaye amenilea, amenikuza. Walinipa nafasi nikafanya Waue, mimi Chege na Temba. Blaza Temba pia akanipa nafasi tukafanya Fundi. Kwa leo hii nipo na mtu ambaye amenisupport kwa kiasi kikubwa kufika hapa. Amenisukuma, nikizungumzia nguvu yake Temba, nikizungumzia nguvu ya Mkubwa Fella, ya Brother Chege, ndio imenifanya pia kuwa Mbosso leo hii wa WCB Wasafi. Kwa hiyo yote kwa yote, Brother Temba ni kakaangu, Brother Chege ni kakangu, Mkubwa Fella ni babangu.
And nipende kumcongratulate Mbosso kwa kuwa nominated kwenye Sound City MVP Awards ambazo ni tuzo kubwa Africa, sio kitu kidogo, na pia kuwahimiza Watanzania kumpigia kura ili heshima hii iweze kurudi nyumbani. Na hivi ndivyo unaweza kuvote for Mbosso.
Kwenye bio yangu pale wakagusa link, wakashuka chini, wakabonyeza kulipoandikwa vote now, wakabonyeza hapo, wakashuka chini mpaka sehemu ambayo imeandikwa best new artist, wakagusa sehemu ambayo kuna picha ya Mbosso, watakuwa tayari washa vote kwa ajili yangu. Kwa na imani watakuwa wameniongezea kula na watakuwa wamehakikisha kwamba tuzo inatakiwa irudi Tanzania. Wamehakikisha kwamba Mbosso ndo anatakiwa aje na tuzo nyumbani Tanzania.
Refresh.